إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، فإنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. أحبابي الكرام، moja kwa moja tunapaswa, tunaajibishwa, ni jukumu letu kuzipeleka shukrani za dhati kwa Allah subhanahu, na rehma na amani zimshukie, zimteremkie, zimmiminikie, zimfikie Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa idhni Allah jalla fi ula, hii leo tunaizungumzia al-istirah, starehe maalum ndani ya ulimwengu. Hii starehe ni mojawapo mwa starehe adhim ndani ya dunia hii ya kileo. Starehe hii ni starehe ambayo kwamba inafukuzana sako kwa bako na starehe ya walimwengu kuwapenda wanawake, na hii Ni starehe ya ulevi. Kwa nini nimechagua mada hii? Sababu miongoni mwa asbabu zilizonipelekea mie kuchagua mada hii teule, tumo katika wiki ambayo kwamba biashara ya vileo sio Kenya tu, ulimwengu mzima inapata soko pakubwa sana. Hivyo basi, kwa kuwa zimesalia siku chache mabaruti yapigwe, zimesalia siku chache wa kuminyana, kutoana machungu, waminyane, zimesalia siku chache wanadamu wapindue mwaka wanavyosema kilimwengu. Nikaonelea umuhimu mkubwa upo Waislamu tuelezane ulevi huu. Lakini kabla sijakuja kwa ulevi maalum niliyokusudia hii leo, napenda tukumbushane kitarehe, kwani mbali ya kuwa Uislamu ulikuwepo zama za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ashabi zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, kabla za ayat kuteremka za kuharamisha ulevi, walikuwa wakipewa kwa lugha ya kileo, wakipata moja ya moto moto na nyingine ya baridi. Lakini Waislamu wa kale walipokuwa wanaburudika na kupata kinywaji hiki cha tembo, senses na consciousness zao hazikuwaachilia tu kwa, bali walikwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakawa ni wenye kuuliza hukumu ya matumizi ya ulevi na kamari. Suratul Baqara, tazama aya 219. Allah subhanahu yaqul ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Wayasalunaka, na wanakuuliza ewe Muhammad. Abu Ja'far Ibn Jarir Tabari, Sheikh Tafasir, katika tafsiri yake anaizungumzia yasalunaka, anasema yasaluka ashabika ya Muhammad anil khamri wa shurbiha, wanakuuliza ewe Muhammad ashabi zako ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in kuhusiana na ulevi na kamari. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokea amri kutoka mbingu ya saba, anaambia qul fihima ithmun kabir, sema ndani ya viwili hivi pana maovu mengi na madhara mengi, wa manafi'u linnasi, na baadhi ya manufaa kwa baadhi ya watu, wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, na madhara ya viwili hivi ni ya juu zaidi hata kuliko manufaa yake. Masahaba wakawa wanalitumia tembo ambalo kwamba tembo hili, shekhe huyo anasema kullu sharabi khammara al-aqla fasatarahu wa ghata alayhi, ni kila kinywaji pombe, kwa maana inavyoelezwa na Abu Jafar rahimahullah, ni kila kinywaji ambacho kwamba kinafurisha akili na kinaelewesha na hadi kuifunika. Kwa hiyo wakawa wanatumia kileo hiki, lakini wanajua ya kwamba madhara mingi hapa kuliko manufaa. Siku zikenda, majuma yakasonga na mfano wake, zikateremka aya ya kuweka kipimo kwa kileo ama kilevi. Allah subhana anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu Salata wa antum sukara, enyi mlioamini. Bada Allah biharfi nidai, enyi mlioamini, la taqrabu sala, msikurubie swala, wa antum sukara, ilhali nyie mumechanganya akili. Kwa nini? Hatta ta'lamu ma taqulun, ni mpaka mujue kile munachokisema ndani ya swala zenu. Harfu ghaya, hatta, herufi ya kuweka masharti au ultimatums, mpaka muelewe kile munachokifanya ndani ya sala zenu, kwani mkichanganya akili huenda mkafanya vituko ndani ya sala zenu. Na sala ni ibada miongoni mwa ibada adhimu sana katika ndani ya Uislamu. Akawa wanapiga buruju kwa lugha hiyo, wanapiga mkiki safi, lakini masaa yakiwa yanakaribia wanakata. Kumbe hii ilikuwa ni manhaji Allah subhana, miongoni mwa hikam zake anazitumia kwa Waislamu kuwaondosha ama kuwarehabilitate katika masala mazima ya kutumia ulevi. Huwezi kutumia kuacha ulevi baghatatan moja kwa moja, la hasha wakala, ni mpaka upitie tadrijat, steps, khutuwat ambazo kwamba zitakupelekea wewe uweze kukabili ule yale mazoea ya kuacha moja kwa moja na kabisa matumizi mazima ya vileo. Kwa kama mangweni wanafika, lakini masaa ya swala yakiwa yanakaribia wanaacha kupiga vichupa. Uislamu ikasonga namna hiyo. Jeji hii ikawapeleka ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhana kwa uwezo na hekima zake akateremsha aya ya kuharamisha pombe moja kwa moja. Suratul Maida, tizama aya 90. Allah Subhana anasema, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Enyi waumini, aya hii inanihusu mimi na wewe. Enyi ahlul iman, ya ahlal iman, enyi waumini, innamal khamru wal maisir, bila shaka ulevi na kamari, wal ansab na kuabudiwa siku Allah subhanahu, wal azlam na kupigisha ramli, rijsun min amali shaitan, ni uchafu katika kazi ya shaitan. Tufanyeje sisi? Fajtanibu la'allakum tuflihun, jiepusheni ili mpate kufaulu. Amini usiamini, mambo yalibadilika yakawa mito ya pombe. Baadhi riwayat zinasema kwamba hata kina Hamza radhiallahu anhu walishirikiana na wengine mapipa ya pombe kuyamwaga, utafikiri ni mvua ya masika imeingia Maka au Madina, imeingia Madina, utafikiri ni mvua ya masika, wanamwaga pombe ajabu kabisa. Allahu, amri ya Mwenyezi Mungu tayari imeteremka. Wao kina nani wabishe? Ndio Saad Ibn al-Musayyab anasema kuieleza hii pombe ya kwamba innama sumiyatil khamru, bila shaka imeitwa pombe liannaha, kwa sababu ya hiyo pombe, swafa sufuha wasfala kadauha, imemuweka yule mnywaji kwenye safu na ikamshusha hadhi na heshima yake kabisa. Ibn Abbas katika tafsiri yake anasema imeitwa pombe kwa sababu asharab alladhi khamara al-aqla, ni kinywaji ambacho kwamba Kinaifurisha akili, kinaitoa akili katika hali yake ya kawaida. Ahbabi alkiram, pombe, na hapa ni mpaka tukubaliane, na biidhnillahi almaula tutakubaliana. Pombe ya zamani inatofautiana na pombe ya kileo, na ulama wengi wamezungumzia kuhusiana na vinywaji, wakiegemeza pombe ya tarehe hiyo ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zipo baadhi ya pombe hivi sasa za kuwasha, za kuvuta, za kutafuna, za kufikicha chini ya ufizi, zote pombe hizi almuhimu zimepambwa na sifa maalum ambazo kwamba sifa hizi zinabadili akili ya mwanadamu au Muislamu. Ndio Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatoa kaida ya kuwasalihisha Waislamu ulimwengu mzima, anasema kullu muksirin khamrun wa kullu khamrin haramun, chochote kinacholewesha, chochote kinachochanganya akili ni pombe, na kila pombe ni haramu. Naweka swali kuu, rhetorical question hapa, hivi pia miraa ni pombe? Na vipi kulewesha? Waislamu, wakati mwingine mgonjwa anaweza pewa dawa chungu, sio kuwa daktari hampendi. Wakati mwingine kulingana na maradhi yake, dawa tamu za rambaramba zinakosekaniwa kwenye makao ya dawa ama hazihitajiki. Sasa anapewa dawa chungu, astahamili hivyo hivyo, almuhimu apoe. Kwa hiyo nami insha Allah taala napeana dawa nikijua wazi kulingana na takwimu zinazotupeleka Mombasa hii, walaji wa mirungi ni wengi mno na wanaongezeka maridhawa hata kuliko sampuli za vileo vingine vyote. Nini miraa? Na je, kihukmu? Sababu wanasema hata baadhi ya mashehe wanatafuna, ni haramu. Alghat Waislam, haya madude hiya naw'atun min al-ashjari allati tujadu minha alma yuqalu lahu al-annas. Miraa ni sampuli miongoni mwa sampuli za miembe ambayo kwamba inapatikaniwa kutokamana na mti huo maji ya yale majani na miti miti yake midogo iitwayo handas. Na hii ni starehe kubwa sana, miongoni mwa starehe ambazo wengi wa Waislamu hivi sasa wanazitumia. Sistaajabu Uislamu ya kwamba hivi sasa starehe hii haiangalii umri kabisa. Mimi nawe tunakubaliana vyema ya kwamba wengi wa mateja wengi ni vijana, lakini kupata mateja wazee labda ni wale ambao kwamba walikuwa toka ujana kwenye uteja mpaka uzee, lakini shabiki wa mirasi mpaka awe kapitia ujana kwenye kutafuna. Naweza kuwa mzee na pia vile vile akawa shabiki wa kutafuna haya makushari. Kwa hiyo Waislamu, miraa ipo sampuli sampuli. Kuna mraa uitwao halele. Halele ni aina ya mraa ambao kwamba ni mrefu, kisha una vijijani vidogo vinyororo mbele na inatagaa kwa wastani. Hii unaweza ipata kwa shilingi 500.
Sampuli nyingine ya miraa, pana sampuli iitwayo kiza. Kiza ni aina ya miraa ambayo kwamba ni bei rahisi kulingana na sampuli za miraa za vijiti, ambayo sampuli hii ya kiza ni miraa ambayo kwamba ni wastani, lakini pia vile vile ana urahisi mkubwa kupatikaniwa kwake, na unaweza uziwa kwa dharba mbili. Dharba ni vijisehemu vya nusu ama kilo ya miraa, vijisehemu wene huvita dharba, vigawanyo ndani ya mkusanyiko wa miraa. Kwa hiyo na dharba zake yaweza uziwa dharba mbili kwa shilingi 350. Kisha kuna sampuli ya mraa uitwao kangeta. Ni aina ya mraa ambao kwamba ni mraa mkubwa mrefu na vitagaa vingi. Huu kwa sasa kupata tabu, wenyewe wanasema huu si msimu wake, kwa kuwa ni shida kupatikaniwa. Kwa hiyo unaweza uziwa 3,000 kwa kilo. Kisha kuna aina ya mraa mwingine unaoitwa kolombo. Kolombo wanasema wenyewe ni miraa ya kishefa. Hii huwa haigusiki hivi, na sana sana inauzwa mjini hapa, kilo yake ni shilingi 5,000. Kisha kuna sampuli nyingine ya mraa wa Waislamu. Hii sampuli inaitwa mgoka. Haya ni majani tu peke yake, na majani haya ndani ya kaunti hii kwa siku roli 3 yenye miguu 10 inaishia sokoni, inaisha kwa siku moja. Asilimia ngapi za Waislamu wanaishi kaunti ya Mombasa? Nyingi. Tusonge mbele Waislamu. Kwa hiyo huu mmea ni mmea ambao kwamba umepata sifa kede kede na umaarufu wa aina yake kwa wengi wa mashabiki wa mmea huu. Hata kuna baadhi ya watu wamethubutu hata kuyaita maini. Yaani mtu anachukua kisha anacheka mwenyewe kisha anaita maini. Ya, maini. Na hata wengine kuyaita halwa. Nimepata kitu halwa. Kisha huwezi kaa maskani ikiwa bado wewe leo ni furahi day, tunapindua mwaka ya. Unasema weekend kama nzuri, weekend kuja mzuri ya. Wanajiombea hivyo weekend ije mzuri, ili naye vile vile apate kung'oa, sio kung'oa jino, kung'oa marungi. Kisha miongoni mwa mambo ya kuchizichizi ambayo mimi huwa sitajabia, mtu anaweza chukua kangeta ndefu kisha akaifanya bazoka, pua pua pua, kisha yule naye anaelewa naye akajiua, yaani yeye kapata. Haya madude Waislamu wanayapenda sana mashabiki wao, hata akinunua analikumbatia rungi, haamini hata rafiki yake. Sija kamwacha mwana Jumamosi ndio hiyo ina mashuko yake. Hata mwana mchanga wa babake hachungwi namna hiyo, lakini wenye miraa huyachunga sako kwa bako, kuona kwamba hafanyiwi ujanja ama apigwi katafunua kanyaga ua, kama namna wenyewe wanavyosema vijana hawa na masela hawa wakiita. Waislamu, mimi sionelei kuwa ni hekima niwaambie kuwa miraa ni haramu, la, lakini nitawaomba niwaeleze vileo vyake vya miraa, kisha tuirudie hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Huwa al-barru al-karim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zanguni ninaowathamini thamani isiyokuwa na kifani, marungi kwanza yanaathiri kichwa cha anayetumia. Marungi yanaathiri kichwa kwa anayetumia. Unaona wanakuwa na mabros wenyewe, sijui unahitaji mizinga, mtu anafura anafura huko na anafura. Hii ni dhara ya kwanza. Dhara la pili la miraa. Miraa yanaharibu meno na hata kufanya watu kung'oa kuwa mapengo na hata wengine kuelekea kuwa vibogoyo. Miraa. Ndio maana nafikiri wakaleta sampuli ya mgoka ili kuwarahisishia wale vibogoyo pia nao watafune mpaka wafe. Kwa hiyo vile vile Waislamu, miraa yanaathiri tumbo. Kuna maradhi yanayoitwa appendix. Yuko mmoja wa watu mnao wajua, mwaka wa 2000 tarehe 21 Jumanne alifariki kwa sababu alikuwa ni mraibu mkubwa sana wa kutafuna miraa, na sababu ilikuwa ni appendix. Kijinyama cha ajabu kilipatikaniwa sehemu ya utumbo wake, ndio kwa sababu yake yeye Mwenyezi Mungu kumhitari katika kuna ulimwengu. Uislamu, miraa vile vile inaathiri macho. Anayetafuna miraa nafikiri kama kaona malakul maut, anaachia jicho, tafikiri ni ile ambush ile askari ambao kwamba kwa patroli ndio ameachia kisha wakaiteremsha chini jicho yale. Na yuko mmoja wa watu, mimi nilikuwa nimpita njia tu, akarushiwa dala lile kubwa, ende akanunue pike ya yelo. Dala kubwa aliporushiwa, bahati mbaya akaipokea ikaanguka chini. Shilingi 5 iko pale kubwa kabisa, yeye anaitafuta kule, eti haioni. Macho yanakosa nuru kabisa, yanakosa ile nguvu ya kuona. Vile vile Waislamu, miraa yanaathiri nguvu za kiume. Si kweli eti mimi nikimwaga taka ndiyo mapreso huwa yanakuwa makubwa sana sehemu ile. Si kweli. Kuna maradhi wanaita spermatorea. Haya ni maradhi ambayo kwamba yanasababishwa na wanaotafuna madude haya. Yaani wewe, yaani mtu yuko sokoni ananunua mboga na tamata kule, tayari anamwaya kule kule. Subhanallah, uzima huo. Anamwaya huko huko. Unajua kumwaya, nafikiri tuko pamoja, anamwaya manii kwa lugha safi ama wazi, huko huko aliko. Ndio mmoja wa vijana, sina maana kwa mitaa Barisheba pekee ndio wanatafuna, kwingi. Lakini kijana kutoka huko mmoja alioa, alikuwa na mke, sasa mke wake wa pili akawa ni miraa. Usiku wa saa 4 ameenda kwa mkewe. Sasa mkewe amejirembesha vizuri, miasmini, vipodozi mbalimbali, vipulizo, mashaallah. Sasa anahitaji haki yake mwenyewe. Anapiga starter gari, gari imechukua tio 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 tio, mara imezima. Sasa mke anaomba talaka. Sababu ikiwa mimi ndio, sababu ikiwa yeye ndiye mke peke yake. Kisha mume anakuja, mke anahitaji haki yake, gari inapigwa starter, inalia mwanzo kisha inazima. Inatiwa maji, gari haiwaki. Inatiwa mafuta, gari haiwaki. Inasukumwa, gari haiwaki. Mke akaomba talaka yake.
Inabidi mwanamume alie, si hivyo mke wangu, mimi usiniache. Ni haya mbakia machache yambakia, ni haya. Haya madude Waislamu, niruhusuni kwa heshima na kuheshimu niite madude, yanaathiri hali ya kitabia ya mwanadamu au Muislamu. Sasa kulewesha kwake huwa kunalewesha hapa sana sana, wanaponunua wanakwenda kwenye fuo za bahari kama vile Pirates kule, mtu anakaa karibu na ufuo wa bahari. Nyinyi niambieni, sehemu iliyo na ubaridi mzuri zaidi ya mwingine gani katika makazi ya mwanadamu? Kwenye ufuo wa bahari. Lakini cha ajabu, naweza muona anayetafuna madude haya, kavua shati yake, anajipepea, yuko kwenye ufuo wa bahari, anang'ang'ana kujipepea. Sheikh tafshi na kushika mwili wake hauna hata tone la joto. Niambieni, siku leo huko Waislamu? Ndio kuna mmoja kakaa maskani, kavua fulana yake kaiweka kwenye shingo, imebakia vest. Kisha anainuka anatafuta fulana yake. Wewe unaona fulana yangu ndugu? Nani kachukua fulana yangu? Na fulana yake iko kwenye shingo hapa. Niambieni, si leo hii. Yuko mtu mmoja alipanda kwenye gari, anakuja mjini, kondakta akamuitisha pesa, akapeana bazoka badala ya pesa. Bila alikuwa apeana pesa. Kondakta akapenda basi ni mraibu. Akachukua mraa ule mgongi akautia mfukoni akanyamaza. Jamaa aliposhuka kujipiga piga mifukoni ana gari gani hii? Kaisubiri siku nzima steji. Yeye kaona kuwa kapeana pesa, kumbe kapeana kilo badala ya pesa. Muislamu kulewa si mpaka mtu awe yuko chopi kabisa, amelewa, ametema kohozi kulia, akafukia mchanga kushoto. Sio mpaka hivyo. Kule ili akili kuchanganywa tu inatosha kuwa ni kilevi. Ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema kullu muksirin khamr. Ile kaida sasa, chochote ambacho kwamba kinabadilisha akili ni pombe. Wa kullu khamrin haramun, na kila pombe ni haramu. Kwa hiyo watu huwa wanaoji, na miongoni mwa hoja zao ambazo kwamba wanajiprotect kwazo kuzidi kutumia, wanasema kwanza, kabla hujatuharamishia nipe aya inayozungumzia kwamba miraa ni haramu. Kisha hoja yao ya pili wanasema ya kwamba mashehe wenyewe baadhi wanatafuna. Sasa mimi napenda niulize swali, mashehe wanatafuna, shehe dalili ama ni mwanadamu miongoni mwa wanadamu wengine? Mimi siamini ya kwamba shehe ambaye kwamba yuko mstari wa mbele katika dini ya Allah subhanahu ayatafune madude haya kisha washawishi wengine pia nao vile vile watafune madude. Sidhani. Na sio kila anayevaa kanzu na kofia huwa shehe. Basi vijana wenyewe wamewatoa mashehe kwenye makundi mbalimbali. Wanasema kuna mashehe waungwana, sampuli ya kwanza mashehe. Vijana wa kimtaa, pana mashehe waungwana. Ehe. Kisha wakasema sampuli ya pili ya mashehe, pana mashehe bahasha. Kazi ya kwa kidogo, pe bahasha tu. Bahasha tu peke yake. Yako itakuwa halali bila wasiwasi wowote. Atakupa mpaka dalili. Kisha pana shehe vitambi. Yeye bora umpe kula tu. Si mimi. Vijana wa kimtaa wenyewe wana wakategorize mashehe hawa. Kisha pana shehe mchana, usiku ni wa kuonana. Sasa wenyewe wanawajua kuwa sampuli ndizo zao hizo wamezitoa. Iweje tena iwe kwa mtu fulani anajinasibisha na ushehe anatafuna madude haya yawe tayari ni halali? Aya ya moja kwa moja, sio vyote ambavyo kwamba ni haramu ama ni halali ni mpaka utoe aya ya moja kwa moja. Simu ni halali ama sivyo? Na nipe aya moja kwa moja kwamba simu ni halali. Mbona watumia ewe unaitafuna miraa? Kwa hiyo sio mpaka ije aya inayotaja kwa jina ya kuonyesha ya kwamba miraa ni haramu. Lakini kabla sijawatajia ayat karimat min al-ijtihadat al-ulama, napenda Waislamu tutoe dalili za kiakili zitutoshe sisi ya kwamba miraa hayafai. Dalili ya kwanza ya kutumia akili, nani alipika sima nzuri, sima kubwa, sima moto, kisha akafanya miraa mboga? Yuko? Naam, yuko. Dalili ya kwanza ya kutumia akili. Dalili ya pili ya kutumia akili ni nani ambaye kwamba anapoingia chooni akatema taksini, katia kwenye mfuko, katia mfukoni, akaingia chooni bila taksini? Yuko? Chakula kweli ni ruhusa kisheria kuingia nacho chooni? Mbona wanaingia na mataksini makubwa? Tafikiri mtu amepigwa ngumi kisha akafura, na wanatafunia mpaka chooni huko. Kwa hiyo ukitizama mizani, almizanu alaqliya, mizani za kiakili zatosheleza ya kwamba kitafunio hiki ni kitafunio ambacho kwamba sheria ya Kiislamu haikubali, na wala si swala khilafia, halina ikhtilaf min alulama kabisa. Ni baadhi ya wanavyuoni wakajitahidi wakafanya tashbihi ya kutumia miraa. Sasa miongoni mwa sifa zake za matumizi ya miraa, hakuna aliyeshuka kitumbo akashuka pishabu kwa sababu anatafuna miraa. Hakuna. Kama mtu ana kitumbo basi ni mgonjwa, hamna lingine. Hakuna anasema kwa alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani min almuslimin baada ya kusali kashiba. Hakuna. Mbona utafuna utafuta maji, kiu kinawabana? Ndio wakasema ulama kwa istimbato waliofanya kwamba chakula hiki ni kama kile chakula cha watu waovu motoni. Sura Al-Ghashiya, Allah subhanahu anasema laisa lahum ta'amun illa min dhari' la yusminu wa la yughni min ju'i. Tasla naran hamia tusqa min aini aniya laisa lahum ta'amun illa min dhari', hawana chakula chengine ila chakula chenye madhara. La yusminu wala yughni min ju', hakinenepeshi chakula hiki na wala hakitoi njaa. Miraa hayanenepeshi na wala hayatoi njaa. Na madhara tuliyoeleza Waislamu inatosha ya kwamba Muislamu si mja wa kujidhuru, bali Muislamu ni mja wa kujinufaisha. Allah subhanahu anasema wala tulqu biaidikum ila tahaluka, na wala musitie mikono yenu kwenye maangamivu. Mpenzi Muislamu, na kuomba utosheke nami nitosheke kwa dalili hizi. Na Waislamu tutambue ya kwamba hapatopatikaniwa aya ya moja kwa moja eti ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum anil kageta wal kolombo. Aya kama hiyo Muislamu hutopata ndani ya Qur'an, lakini ayat bimaana ama ndani ya Qur'an zinapatikaniwa mbalimbali na zatosheleza ya kwamba madude haya mabovu yaliyopelekea wengi wa Waislamu kukwepa majukumu yao Familia. Hili ni janga Waislamu, inafikia kiwango hivi sasa hadi wanawake, dada zetu, mama zetu, nao vile vile wanakwenda kwenye vibanda wanang'oa nao kilo ama nusu. Subhanallah, inafikia kiwango mpaka mwanamke wa Kiislamu yuko tayari kujidhalilisha kimwili, alimuhimu siku isimpite vivi hivi bila kung'oa. Tupo katika zama ngumu sana za kimaisha sisi Waislamu. Wana kama barabarani, baadhi ya stendi za Kisauni pia wamo na maboksi boksi yao ya migoka, hata hawana wasiwasi kabisa, wanatafuna tafuni tafuni. Sijui ikiwa mama anatafuna naye mtoto atafanya kitu. Mimi nashukuru sana serikali, japo Muislamu si mpaka asubiri serikali ikataze, anafaa kuwa ni mfano mwema kubani shisha chini ya Wizara ya Afya. Nao ni ulevi mwingine ulikuwa unakuja na kasi aina yake. Vijana wa kidijitali au wamishemishe wamo mstari wa mbele. Allahu akbar! Utadhani ni treni ya makaa nami inapotoa moshi, shisha, mrija mrefu, anapuliza. Kwa hiyo Waislamu tuweni mstari wa mbele, nasi vile vile kupiga vita vikali kileo hiki, ili pia nayo serikali nao waongeze uzito kubani kabisa biashara hii. Waislamu, natumai kufikia hapa ni dhahir shahir, mambo nimeyaweka saraha raha ya kwamba ulevi wa miraa ni haramu. Kullu muksirin khamru wa kullu khamrin haram, chochote kinachobadilisha akili ni pombe, na kila pombe ni haramu. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa khulafai rashidin wat tabi'in bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma 'izz al-islam wal muslimin. Allahumma 'izz al-islam wal muslimin. Allahumma 'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin. Allahumma ansur shabab al-muslimin fi kulli makan. Allahumma ansur shabab al-muslimin min al-ghat wal fawahish ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma ansur al-muslimin min al-fawahish ma dhahara minha ma batan. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم.